Ndio maana tunasumbuka, unaona tunakaa vikao hapa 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 kwa sababu ya hizo, kwa sababu kama ingekuwa ni rahisi, ilikuwa ni kitu straightforward kwamba wewe umefanya hiki, faini yako hii, wewe umefanya hiki, unashushwa daraja. Ingekuwa rahisi, lakini piga picha, umeishusha Yanga, umeishusha Simba, hebu piga picha. Lakini ni kutokana tumekuwa na malezi mabaya tangu huko nyuma. Unaona, sasa ni tatizo kubwa kurekebisha mambo sasa hivi. Tatizo kubwa sana. Unaona, mtoto anakuwa tu unamfundisha kuongea matusi. Unaona, sasa kuja kumrekebisha yeye atajua kwamba tangu nimezaliwa mimi najua hili sio ni neno tu la kawaida. Uje ulirudishe itakuwa ngumu. Kwamba wewe unaposema kwamba Simba kagomea, tunataka tukuelimishe Simba kama aligomea au hakugomea. Pia tunataka tukuelimishe Yanga na haki ya kudai point 3 au hakudai. Sasa haya ndio mambo ambayo huwezi ukakurupuka ukaja ukasema hiki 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 hiki, kwa ina utaratibu wake. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunasema kwamba hekima na busara ni lazima zitumike. Sheria, kanuni ipo kweli, lakini ni lazima pia utumie hekima na busara. Sasa huyo asiyetaka kutumia hekima au busara, kusema kweli huyo hayuko all out kutatua hili tatizo. Nia yake ni ku create commotion ambayo haitakuwa na maana yoyote. Hebu niambie kama leo hivi nani hii unasema kwamba huyo labda zinaombeana hizi timu, mmoja ashushwe daraja, and then napata faida gani? Kasi kuizungumza tu kasi ni rahisi, lakini kasi ina taratibu zake. Lakini kwa sababu wenzetu walishawahi kwenda kasi kwa swala la Morrison, sina shaka wanajua hizo taratibu na watazipitia hizo taratibu na nini. Kwa hiyo kama wanaenda kasi, huwezi kumkataza mtu. Kubwa sisi ni kuja kujibu kama tutaitwa na kasi kwenda kujibu, na tunayo na wakati huo kama wakati tumeshafanya maamuzi yetu, tapeleka maamuzi yetu kwamba hii ilikuwa ni hivi. Lakini kama wanaenda kazi sasa hivi ambapo hatujasema kwamba hii imeamuliwa vipi, itakuwa ni kitu kichekesho. Lakini labda wanaweza kuwa, kwa sababu hii timu tajiri, wanaweza kwenda kasi kiasi cha kwenda tu wagonge kasi hodi, tunauliza kuna jambo moja mbili tatu, utaratibu wake ni nini. Anaweza kuwa mtu kaenda kwa hii, halafu akaja akangoja kwamba anatungojea sisi tufanye maamuzi, ndio halafu arudi tena kasi, sijui. Lakini sitaki kuamini kwamba wamehangaika hivyo, wanahangaika hivyo kwa kitu ambacho kinaweza kikamalizwa hapa. Ya, naamini kabisa hili jambo linaweza likamalizwa hapa. Labda upande mmoja uwe kichwa ngumu,